Mtazamaji wa Global TV Online, jina langu naitwa Lucas Masungwa. Kama ambavyo unaniona basi nikiwa nachukua tahadhari ya kutosha leo Aprili 20 mwaka 2020 ni siku ambayo kwa hapa wakazi wa Dar es Salaam, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda basi alitangaza ya kwamba ukitoka nje na ukienda katika shughuli zako mbalimbali hakikisha umevaa barakoa kwa maana ya maski ili uweze kujilinda wewe na kuwalinda watu wengine. Kwa hivyo nimevaa maski yangu fresh kabisa nikiwa najilinda na kwa ajili ya kukulinda wewe ambaye pia tunakutana katika maeneo mbalimbali huko mitaani na barabarani. Sasa leo utajiuliza niko hapa? Niko hapa katika ofisi za TARURA kwa mkoa wa Dar es Salaam, kwa maana ya TARURA makao makuu hapa, na kama ambavyo unaweza kuliona jengo lenyewe ndio hilo limeandikwa Dar es Salaam Metropolitan Development Project, Kinondoni DMDP Office Building, ndio hilo jengo ambalo nimelitembelea hapa. Na unaweza kujiuliza kwa nini nimekuja hapa leo. Juzi tulikuonyesha taarifa kuhusiana na mafuriko katika eneo la Mbweni Teta, na ukapata nafasi ya kuweza kumuona Brigadia Chacha, Brigadia mstaafu, pamoja na wakazi wengine zaidi ya familia 50 wakiwa wanataabika na mafuriko ambayo yamewatesa kwa takriban zaidi ya miaka 5. Sasa kutokana na taarifa hiyo tukasema ngoja tuje katika eneo hili la manispaa kwa maana ya ofisi za TARURA ili kuweza kujua na wao wenyewe pia wanafahamu kuhusiana na tatizo hili, na kama wanafahamu jitihada gani ambazo wamezifanya au wanaendelea kuzifanya kuhakikisha kwamba wanaondolea wananchi adha ile. Kwa hiyo fuatana nami na nimekutana na engineer ambaye yeye ndio mhusika mkuu wa ofisi hii, kwa maana engineer wa TARURA manispaa ya Kinondoni. Mheshimiwa, habari?
Sijambo, habari ya kazi?
Nashukuru Mungu, sijui wewe.
Naendelea vizuri.
Mheshimiwa, pengine watazamaji wa Tanzania ambao wanakutazama wanatamani kukufahamu kwa majina yako na kisha tutaendelea.
Asante, mimi naitwa Mhandisi Leopold Runji, meneja wa TARURA Manispaa ya Kinondoni.
Okay.
Na furaha imekuja kututembelea na sisi kuona shughuli tunazozifanya, lakini pia kuiangalia swala la Mbweni kwa ujumla wake.
Ndio. Ndio.
Mimi sio msemaji wa jambo hili, lakini kwa sehemu TARURA imetajwa na mimi ni msimamizi wa maeneo ya TARURA katika manispaa ya Kinondoni.
Ndio. Okay. Ndio.
Na naomba nichukue nafasi labda pengine kuwajulisha Watanzania ni nini kilijiri kwenye
Watu wengi walichokuwa wakijiuliza, tunajaribu tusogee kwa style hii afu lakini tuachane mita moja ili kuweza kuweka ile distance, social distance ya kipindi hiki ambacho tulichonacho na kulinda engineer na wewe unanilinda mimi. Watu wanajiuliza maswali. Changamoto bila shaka ilivyo ni kubwa sana, inaonekana katika macho, lakini watu wanajiuliza maswali. Kwa maana mamlaka TARURA, mnafahamu kuhusiana na changamoto ambayo wakazi wa Mbweni wanaipata?
Changamoto ya maeneo ya Mbweni inajulikana, na kama unavyojua TARURA ilianzishwa mwaka 2017. Mheshimiwa Waziri Mkuu alizindua TARURA tarehe 2 mwezi wa 7 kule Dodoma, na mimi kama mtaalamu ambaye nilielekezwa kwa ajili ya kusimamia TARURA manispaa ya Kinondoni mwaka 2017 mwezi Novemba, na kati ya tarehe 26 na 27 kuna mvua kubwa sana ilinyesha hapa Dar es Salaam, na nakumbuka nilikuwa maeneo yale, niliona kilichotokea na nilichukua hatua kama mtaalamu niliye kwenye maeneo haya ya usimamizi wa shughuli za barabara. Hatua mbalimbali ambazo kwa mimi kama msimamizi lakini kwa niaba ya serikali nimezichukua ilikuwa ni pamoja na kufanya usanifu wa kina wa eneo lile la Mbweni ili kuona namna gani ya kuyaondoa yale maji. Na shughuli ya usanifu ilianza mwezi ule wa 11, ilikamilika mwezi Februari mwaka 2018.
Okay.
Baada ya kukamilika ile shughuli ya usanifu, ilikuwa sasa namna gani fedha zitapatikana kwa ajili ya ujenzi.
Ambazo ni kiasi gani?
Usanifu wa awali ulionyesha kwamba kwa kutumia mkandarasi tunahitaji zaidi ya bilioni 4 kuifanya kazi ile. Ndio. Na eneo lile la kwa Chacha, kwanza nilieleze ile eneo. Eneo lile kwa Chacha ambalo kama lilivyoonekana Watanzania walivyoona kwenye Global TV, ni eneo ambalo lipo lenyewe kwa kutoka kwenye usawa wa ardhi kwa maeneo yale ya Mbweni Teta, kwa sababu Mbweni imegawanyika, kuna Mbweni Malindi na Mbweni Teta. Mbweni Malindi nao wana changamoto zao na Mbweni Teta wana changamoto zao. Lakini kwa upande wa Mbweni Teta ambako ndugu yangu mzee Chacha anaishi pale, na pale yeye yupo eneo la chini, yani bondeni kuliko maeneo yote. Na kwa kawaida maji yanaelekea hapo. Kwa jinsi ya uhalisia wake jinsi ulivyo, kwa kuwa ni bondeni basi maji mengi yanaelekea hapo. Na usanifu huu uliangalia namna ya kuyaondoa maji ya eneo la chini pale kwake.
Tulipata milango miwili ya kutoa yale maji. Moja ni eneo la Mbweni kijijini, karibu na zahanati yetu ya Mbweni pana mto unaitwa Mto Gaga. Ule mto ukishavuka tu unaelekea baharini. Lakini pia kuna mto Mpiji ambao nao ni mto mkubwa unaoelekeza maji baharini. Kwa hiyo baada ya kupitia lile eneo na kufanya usanifu wa kina, tuligundua kwamba eneo la Mto Gaga litaweza kusaidia kuondoa yale maji kwa usahihi, kwa sababu kuna eneo ambalo ule mto umepita, wananchi wamejenga makazi, na ujenzi wa mtandao wa mfumo wa kuondoa yale maji, ule mfumo au ile stormwater drainage inayotakiwa ijengwe pale inahitaji kuwa na mabomba makubwa ambayo ni ya zege au ya plastiki yatakayojengewa chini. Kwa hiyo ni underground ambayo kwa kipenyo kisichopungua kipenyo cha chini kabisa mita 1.5 ule mduara ili uweze kupitisha yale maji. Lakini pia kwa kuangalia ule marudio ya mvua za kunyesha kwa kipindi mara kwa mara kwa kipindi cha miaka 50 na zaidi, unahitaji kipenyo cha mita 1.8. Hiyo karavati kuanzia hapo inaweza ikasaidia kuondoa yale maji yote maeneo ya Mbweni Teta. Urefu wa mfumo huo unatarajiwa kuwa na kilomita 3.2 ambao sasa utakusanya mabwawa yote ambayo yamekuwa yakijitokeza katika eneo la Mbweni Teta, kuanzia pale kwa upande wa Mzee Chacha, lakini pia kuna Chacha mwingine tena upande wa pili, ambapo ukienda hata sasa hivi utakuta wananchi wameanza kuchimba chimba pale mitaro ili kusaidia yale maji yaweze kupungua na kunusuru yale makazi yao. Ndio. Kwa hiyo tu kwanza niseme tu kwamba mimi sio msemaji wa jambo hili, lakini kwa sababu TARURA imetajwa mahali fulani fulani katika mazungumzo yenu, nimeona na mimi nijaribu kugusia kwamba serikali inachukua hatua. Ukiangalia hapa nimeshika mkononi mwangu kuna vitabu hivi vinaonyesha gharama za makadirio, lakini pia kuna michoro yote ya usanifu. Kila kitu kipo humu kinaonyeshwa na namna gani ya kutoa yale maji. Kwa hiyo hii ni hatua mojawapo ambayo serikali imeichukua.
Okay.
Sasa jambo ambalo linafuata ni jambo linalohitaji fedha sasa kwa ajili ya kujenga ule mtaro. Sisi kwanza ieleweke, TARURA sio mamlaka inayoshughulika na maji ya mafuriko. TARURA wanashughulika na barabara, lakini kwa wingi wake hizo barabara zinaweza zikazalisha maji kiasi fulani. Kwa utaratibu ni kwamba maji ya mafuriko yanashughulikiwa na ofisi ya mkurugenzi wa manispaa husika. Kwa maana hiyo kwa Kinondoni, mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni ndo anayehusika moja kwa moja na kuondoa maji ya mafuriko. Lakini mimi kama mtaalamu ambaye niko kwenye eneo hili, haizuii kufanya usanifu na kushauri na kuwakabidhi wao sasa waweze kuchukua hatua sasa.
Ambalo wewe ushafanya tayari.
Sisi kama TARURA kwa upande wetu tumeshamaliza. Tumefanya usanifu na tumeshauri nini kifanyike. Kwa hiyo kinachofuata sasa ni kutafuta fedha kwa ajili ya kujenga ile. Kama zitakuja sisi TARURA tujenge, sawa, tuko tayari. Ikabidhiwa fedha tutajenga, lakini pia kama mkurugenzi atatafuta wataalamu wengine kwa ajili ya kujenga ule mfumo, sisi tuko tayari kusaidiana na timu ya mkurugenzi ili mfumo huu uweze kujengwa na kuwasaidia, kwa sababu yale maji yakiondoka pale, hata barabara zile ambazo zinasimamiwa na TARURA zitakuwa ziko salama. Ndio.
Pengine ndugu mhandisi Lunji, leo inasemekana uongozi wa manispaa ulifika katika eneo la Mbweni Teta. Natamani kujua kitu gani ambacho mmeenda nacho pale au wananchi watarajie nini kutoka kwenu
Kwa siku ya leo tayari Mheshimiwa mkuu wa wilaya baada ya kuona na yeye kama msimamizi wa shughuli za maendeleo katika wilaya yake, tulienda kutembelea pale na tumeona wananchi wana juhudi mbalimbali wao wenyewe za kuweza angalau kupunguza yale maji na kurudisha hali nzuri ya makazi yao. Kwa hiyo ambacho mkuu wa wilaya amesisitiza, kama wanaona kuna mahali tunaweza tukapata mlango ambao unaweza kuhitaji tu gharama nafuu za kuweza kuchimba kwa haraka maji yale yakatoka, wao watoe mapendekezo. Lakini kesho pia tutatuma wataalamu kutoka TARURA ili kusaidiana na wale wananchi kutafuta njia ambayo tunaweza kwa muda mfupi kutatua lile tatizo, kwamba pakichimbwa maji haya yanaweza katoka. Hiyo mkuu wa wilaya ameahidi kwamba atawasiliana na mkurugenzi waweze kutoa vifaa kwa maana ya mtambo wa kuchimba na mafuta ili kazi ile ifanyike kuanzia kesho.
kuanzia kesho.
Kesho kwanza wataenda wataalamu kutoka TARURA kushauri wakishirikiana na wale wananchi kwa kuonyesha maeneo yapi yanaweza kutumika kwa ajili ya dharura kuchimba na kuweza kuondoa yale maji. Lakini tu niseme kwa eneo la kwa Jenerali Chacha, Kama mlalamikaji mkuu wa eneo lile pale hatuwezi kutumia na hakuna namna ya kuchimba kwa haraka yale maji yatoke.
Ambaye ndio.
Pale ni lazima mfumo wa kuondoa yale maji ujengwe. Na tumeshirikiana vizuri sana na Jenerali Chacha. Katika nyaraka hizi ukizipitia vizuri utakuta hata yeye anazo.
Okay.
Na tukishirikiana na diwani, baadaye yeye alishauri kwamba angeweza kuwasiliana na jeshi la wananchi kwa sababu alikuwa ni mtumishi kule. Kwa hiyo angeweza kutoa kipaumbele kwa kuona namna gani angeshirikiana na serikali ili kuweza kuondoa lile tatizo na kulimaliza. Lakini kwa kutumia mfumo huo tulijaribu tena kutengeneza makadirio. Kwa hiyo kwa kutumia mfumo huo tuliona kama bilioni 2.5 kununua vifaa na tukatumia ile mitambo tungeweza kupunguza kutoka bilioni 4 ambazo sasa zinatakiwa, kwa maana angefanya mkandarasi, lakini pia tungeweza kutumia hizo bilioni 2.5 zingeweza kutumika sasa kwa kushirikiana na wanajeshi tukafanya ile kazi ingeweza
Hilo halikuwezekana.
Bado hilo lilipata changamoto kwa sababu kupatikana kwa hizi fedha bilioni 2.5 haikuwa rahisi, na TARURA sio wahusika moja kwa moja wa jambo hili, imekuwa ngumu. Lakini ile tumeshawasilisha kwa mkurugenzi, nadhani sasa wao katika mipango yao na bajeti zinazoendelea labda siku za usoni wataiweka hiyo. Ila sisi tuko tayari kushirikiana kuhakikisha hilo tatizo linatatuliwa.
Mtazamaji wa Global TV Online na mkazi wa Mbweni Teta, inawezekana wakati huu basi unanitazama moja kwa moja nikiwa hapa katika ofisi za TARURA manispaa ya Kinondoni, lakini kubwa nilikuwa nikizungumza na engineer wa TARURA manispaa ya Kinondoni, Engineer Leopold Lunji, ambaye umemsikia yeye mwenyewe akizungumza na kubwa kuhusiana na hiyo changamoto ambayo wakazi wa Mbweni Teta wamekuwa wakiipata kwa muda mrefu. Basi kuanzia kesho wataalamu wa TARURA watakwenda katika eneo hilo kwa ajili ya kuweza kushirikiana na wananchi wa eneo hilo kuweza kuona namna gani kwa pamoja basi wanaweza wakatoa njia mbadala za kuweza kulitatua changamoto hilo ambalo kwa maelezo ya engineer hapa inahitaji takriban kiasi cha shilingi bilioni 4. Kwa hivyo ni fedha ambazo zinaonekana kwa sasa bado zina changamoto katika kuzipata, lakini kwa jitihada ambazo wataweza kuzifanya kuzungumza na wananchi, wanaweza kutafuta njia ya muda mfupi ambayo itasaidia kuweza kuyaondoa yale maji na hatimaye kuweza kuondolea changamoto hiyo wakazi wa Mbweni Teta ambayo imekuwa ikiwatesa na kuwasumbua kwa muda mrefu sana. Lakini pia engineer, najua wewe si msemaji wa manispaa ya Kinondoni, lakini pia kwa sababu eneo la TARURA umezungumzia eneo la Mbweni Mwisho kule kwa maana ya kijijini kule na kwenyewe tulipita na tukagundua kuna changamoto moja, namna ya kuvuka pale na maji yanajaa kiasi kwamba kuna daraja linatengenezwa. Daraja, najua daraja ni njia, na ili wananchi wavuke kutoka kijiji kimoja kuja kijiji cha pili, kwa maana ya kutoka Mbweni kijijini kwenda maeneo ya Kiembeni, basi wamekuwa wanapata shida sana. Pengine pale na penyewe suluhisho lake ni nini kwenu kama TARURA?
Sisi tuna vipaumbele kwa mwaka huu wa fedha. Nakumbuka tumeshatumia zaidi ya milioni 120 kujenga pale Mtogaga. Wale wote wa Mbweni Teta wanafahamu Mtogaga pale kulikuwa na daraja lakini lilikuwa dogo, tumeliongezea uwezo ambalo liko karibu sana na dispensary pale. Hilo limejengwa na wote ukipita kule utaliona. Lile kimsingi limeweza kubeba yale maji yote yanayokusanyika pale, lakini bado liko halitumiki vile ilivyokusudiwa, kwa sababu kabla yale maji hayajaingia pale kwenye Mtogaga kuna makazi ya watu yanapita kwenye makazi ya watu. Sasa yale makazi kuna watu wengine wamejenga, na hata hivi leo tulikuwa na wananchi wa maeneo yale karibu na Mtogaga wakiwa na mawazo mbalimbali kwamba ikiwezekana wale ambao wamevamia ule mkondo basi nyumba zao zibomolewe ili kupata njia ya maji kupita. Labda tu nitoe wito kwa wakazi ambao wako maeneo yetu ya Kinondoni. Unapojenga karibu na mkondo unawaumiza watu wengi, lakini vile vile unaigharimu serikali kufanya kazi ambazo hazina msingi, kwa sababu sasa wale wakishajenga tayari wamezuia maji, wananchi wengi wanateseka, lakini wao wenyewe wameshindwa kuchukua hatua wanapomwona mwenzao wanajenga kwenye mkondo wa maji.
Sawa sawa. Engineer, maneno yako ya mwisho kabla tujahitimisha.
Mimi tu naamini kwamba serikali imeanza kuchukua hatua na itaendelea kuchukua hatua. Si wakati sasa wa kulaumu. Na mwaka huu tu nikiri kwamba mvua zimekuwa nyingi na hasa eneo la Mbweni. Kiacha na hapo kwa Mzee Chacha, karibu maeneo yote wananchi wanateseka sana. Kwa hiyo kwa upande wa Mbweni Malindi tayari tumeanza kufanya usanifu wa kina wa barabara zote na kuangalia ile mikondo yote inayotakiwa kutoa maji.
Kwa hiyo baada ya kukamilisha hilo andiko tutaanza ujenzi wa ile mikondo mikubwa ambayo itaweza kuondoa maji na nyumba za wakazi wale wote zitakuwa ziko salama. Na ikumbuke tu kwamba maeneo yale ya Mbweni ni wengi wastaafu wa watumishi wa serikali hii waliotumikia nchi hii kwa muda mrefu, wengi wana makazi yako pale, na ni bahati mbaya tu kwa Jenerali Chacha kumeonyesha kuna shida kubwa, lakini bado eneo la Mbweni lina changamoto kubwa, na sisi tumechukua hatua kama hizo ninazokueleza kwamba usanifu ulianza kipaumbele kule kwa Chacha, lakini vile hata Mbweni Malindi tayari tuna usanifu ambao umeanza kuanzia eneo la Mbweni JKT hadi kuna eneo linaitwa Ubungo. Ile eneo lote lile tumeshalichukua na tumeshaangalia mikondo ipi inayotakiwa kupeleka maji baharini ili iweze kufanyiwa kazi. Kwa hiyo serikali na vipaumbele na itaendelea kutatua changamoto hizo kwa kadiri inavyoweza.
Shukrani sana. Anaitwa Engineer Leopold Lunji huyo, basi ameweza kukueleza mambo mengi sana, na kwa wewe mkazi wa Mbweni Teta na maeneo ya Mbweni kwa ujumla wake, basi bila shaka umepata majibu ya kile ambacho serikali inakifanya. Na kesho katika eneo hilo basi la Mbweni Teta, wataalamu wa TARURA Manispaa ya Kinondoni watakuwa katika eneo hilo kuweza kuhakikisha kwamba wanashirikiana na wananchi kuweza kupata suluhisho na kutatua namna gani ambavyo watapata njia ya muda mfupi kuweza kuondoa yale maji na kuondoa ile adha ambayo imekuwa ikiwatesa sana wananchi hao wa Mbweni Teta. Na sisi Global TV tutakuwepo pamoja na uongozi pamoja na timu nzima hiyo ya TARURA na wananchi wote kwa ujumla kuhakikisha kwamba unapata kuweza kujua kile ambacho wewe unakikusudia kukipata. Na bila shaka wengi mliweza kumuona General Chacha akiweza kuelezea na kuzungumza mambo mengi sana ambayo ameweza kuyaelezea. Kuna mtazamaji ambaye ananiona basi naye ananisalimia, ananipa salamu na mimi nampa salamu, namwambia asante sana, nimekuona na ndugu yangu. Basi kesho fuatana nasi kupitia Global TV Online, tutakuwa pamoja kutokea katika eneo la Mbweni Teta jijini Dar es Salaam. Lakini kubwa tunataka tuone namna gani ambavyo serikali yetu sikivu inafanya jitihada kuweza kutatua kero mbalimbali ambazo zimekuwa zikiwakabili wananchi. Mimi naitwa Lucas Masungwa, nyuma ya kamera alikuwepo Hilal Daudi HD pamoja na Hussein. Basi kwa pamoja kutokea hapa katika ofisi za TARURA Manispaa Kinondoni, tukutakie siku njema.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, corona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Bayuhu Avenue, wilaya ya Bayuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.